Kiasi gani kuiona timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kutinga hatua ya fainali kwenye michuano ya AFCON wakimuondosha timu ya taifa ya vijana ya Misri kwa mikwaju ya penalti na vijana hao wakitinga hatua ya fainali. Tunachosubiri hivi sasa ni kuona ni kwa namna gani sasa watakwenda kukifanya kwenye mchezo wa fainali ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Senegal. Karibu, hii ni PMTV, mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Muhsin Kimonje. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo. Niko hapa na Nazareth Upete. Uko sawa sawa.
Niko vizuri alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah.
Alhamdulillah.
Umependeza.
Ukunizingatia jana.
Yaani kwamba jana sijakuona ndio ulipendeza zaidi.
Jana nilivunja kabati. Leo hizi ukishaona nguo una nani unavyochukua kuvaa unainama kwanza hizo. Kuna zile ambazo unasimama unavyochagua zile ndo zenyewe zile. Hata ukienda kununua kanzu, ukishaona kanzu inabidi uiname kwanza.
Sio kanzu hiyo. Kanzu ni
Una point out kwa fimbo. Ili usiguse na mikono ukachafua.
Kwa hiyo leo yani ni umechagua kwa ku
Leo nimeokota okota.
Sio mbaya sana.
Hukunizingatia jana. Jana?
Sio mbaya sana.
Jana. Mbona mwenyewe ilikuwa magoli. Hadi Jadu ka appreciate.
Jana.
Jadu eh.
Ilikuwaje?
Ha. Na vitu. Watu tu hawajanizingatia basi tu.
Sawa bana, tupongezane.
Kwa wow.
Timu ya taifa ya vijana imefika hatua ya fainali kwenye michuano ya AFCON. Historia imeandikwa kwa mara ya kwanza, timu kutoka Tanzania inakwenda kucheza michuano hiyo ya AFCON kwa hatua ya fainali. Mbali na hayo yote, nimeshuhudia andiko lako ukisema kwamba na nukuu, japo sitopatia sana kile ambacho umekiandika, lakini ni kama hawa vijana wasipewe pressure zaidi kwa hiki ambacho wanaenda kukifanya kwenye fainali. Ulikuwa unajaribu kumaanisha nini Eh.
Sasa maana wewe anayepita, wewe ndo mtu anayependeza zaidi humu ndani TBC. Sitaki hata nani.
Wewe.
Wewe ndo mtu anayependeza zaidi.
Huyo kila siku.
Oh, yo, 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 yo. Ha, kama ana duka lake la nguo. Natupia huyo. We, ana balaa huyo. Oh, macho kama ali. Niwapongeze sana wale Serengeti Boys. Kiukweli walikuwa na mechi nzuri sana, mechi bora sana tangu kuanza kwa tournament, na binafsi nimekuwa nikifanya follow up na hii timu tangu ipo nchini Misri kwenye kambi mwezi wa tatu. Nilikuwa najua strength wanaipata pia, na nilikuwa na expect kwamba, sikuwa expect kama watafika finali, lakini nili expect kwamba watakuwa na performance nzuri kwa sababu walishocheza na the likes of Egypt mara mbili, moja wakapoteza, moja wakasare. Lakini pia maendeleo ya timu yamekuwa mazuri sana kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo I do believe hata kwao pia wanahitaji kuendelea kuchallenge na wanaonesha kitu cha tofauti. Niwapongeze pia wale ambao wamekuwa wakiwasimamia kwa maana ya TFF pamoja na wale watu wanaowasaidia kwenye vituo vile TDS Kigamboni na Tanga. Wale watu wanawasaidia hao watoto, sijui wapishi, sijui watu wengine wale wanawasaidia sana kuweza kuhakikisha wanakuwa sawa. Kwa hiyo wote hao niwapongeze pamoja na makocha, lakini wachezaji wenyewe effort walioiweka, hard working. Mbinu ni moja, lakini kama wachezaji utayari wao utakuwa mdogo, that hiyo haiwezi ku work out. Lakini wao wana kila kitu kizuri, kila kitu cha maana. So wamedeliver kwa kiwango cha juu sana na wanastahili pongezi. Yeah.
Kwa kile ambacho umekiandika kwamba pasitokee watu wa kwenda kuongeza nguvu, wasitokee watu wa kwenda kuwapa hamasa na mambo mengine kama haya, ulijaribu kufikisha ujumbe gani kwa jamii?
Ni matamanio yangu mimi binafsi kama Upete. Na nakumbuka niliandika tangu timu hii ikiwa robo finali, ikiwa imefuzu ile robo finali, niliandika mimi natamani sana isitokee tena mtu anaenda nani, nafikiri tulikuwa tunacheza na Algeria, nikasema isitokee mtu, sababu hii timu imeanza kufanya vizuri tena, na yeye akasema mimi naenda sijui kuongeza nguvu, sijui kuhamasisha, sijui na nini. Nafikiri hawa wachezaji hawahitaji makelele sana, tuache tu kama walivyokuwa wanaenda. Naamini kama kuna support waliokuwa wanaipata huko nyuma, Ndio imewafikisha hapa walipo. Kwa hiyo haina haja tena ya kwenda kuongeza watu wengine wakaanza kuleta unnecessary noise kwenye camp ama unnecessary speeches kwenye camp. Najua nilishawahi kuona mara kadhaa mtu anafika anawaambia wachezaji sijui twendeni tukapambane, do or die, sijui na nini, twende tukafie uwanjani, sijui na nini. Sasa wale wale waliokuwepo kule nafikiri wanatosha. Sisi wengine tunaweza tukawa tuna zawadi zetu, tuna hamasa zetu, tuna bonus. Sio vibaya tukawapa baada ya mechi ya fainali wakirudi hapa nyumbani. Nafikiri itakuwa ni platform nzuri zaidi kuliko kwenda kuanza kuwa pressurize kambini. Oh, sijui mkishinda milioni 500, oh, sijui mkishinda na milioni 100, sijui mkishinda kila assist sijui nanunua goli la mtu nanunua laki ngapi sijui na nini. Nafikiri ni aina ya vitu ambavyo huwa vinaondoa utulivu wa wachezaji. Wale ni vijana wadogo ambao wanahitaji zaidi kusikiliza maelezo ya mwalimu. So tutumie huu muda kuweza kuwapa maelekezo ya mwalimu na waweze kuweka kwa kiwango kinachotakikana. Najua hata hizi Simba na Yanga wanaoahidi bonus ndo wale ambao wapo nao kila siku. Yaani Yanga pale ulishawahi kuona nani anaenda kuahidi bonus ambaye sio Hersi wala sio Gharib Said Mohamed? Simba pale anayeahidi bonus atakuwa Mohamed Dewji na Crescentus Magori ama kina Mangungu na wengine, si ndio? So hata sisi wengine huku basi tusiongezeke kule. Mimi na wenzangu wengine wote tusiende kuwa wapiga zumari kule na kuanza kuleta mvurugano kambini ambao hautakuwa na tija. Mara sijui tunaenda chakula cha usiku na wachezaji, mara sijui nini. Nafikiri tuwaache tuwaishi kama walivyoishi tangu mwanzo. Wakishinda, wakipoteza, it's football, lakini isitokee tena mtu akaanza kujitwalia utukufu hapa akasema sijui wameenda kwa sababu yangu, sijui na nani na nini na nini na vitu vingine vya namna hiyo. Tusianze kuwa pressurize, tuwaache wafanye kama walivyoanza, wamalizie pale walipoanza, naamini watatupa kitu bora kama ambavyo tunawafahamu.
Na ndio tuseme ni kama vile ni mguu mzuri kwa ambaye ameteuliwa ama ametangazwa kuwa msemaji wa hizi club zote za taifa mara baada ya muda mrefu kupita pasina kumsikia katika usemaji wa club, na amerudishwa Haji Sunday Manara katika usemaji wa hizi timu za taifa. Pengine atakuja kuongeza nini katika kuvisemea hizi timu zetu za taifa, timu za wanawake, timu za wanaume, kuelekea pia kwenye michuano mikubwa ya AFCON?
Na binafsi nafikiri ni swali gumu sana kwangu kwa sababu mimi si muumini sana wa mambo ya nje ya uwanja. Mimi binafsi si muumini wa mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo nikisema chochote hapa nitadanganya. Mimi hata kwanza sijafuatilia, nimeonaona tu watu wanaandika andika and so whatever, lakini mimi sio mfuatiliaji mzuri sana wa hizo mambo. Mara nyingi najaribu kuangalia zaidi timu kwenye pitch, na kama kuna kitu cha nje ya pitch basi very rare nitaweza kuangalia, labda kiwe kinahusiana na field yangu, kwa mfano marketing, coaching na vitu vingine vya namna hiyo, lakini kinyume na hapo sio muumini wa hivyo vitu, kwa hiyo siwezi kujibu chochote, otherwise nitakuwa na kudanganya tu. Sijui mguu mzuri, sijui na nini. Ameteuliwa lini kwa?
Tena.
Jana. Timu ilishakuwa imefuzu nusu finali, si ndio? Yani hakuna connection. Kwanza sijui hata kama yupo Morocco. Sijui, mimi sijui. Lakini nafikiri connection ya yeye na timu, yani sielewi, labda sijui kama kuna mtu anaweza kanielekeza vizuri, lakini what I do believe ni kwamba kila mmoja kwenye field yake anapaswa kutimiza wajibu wake, na basi makocha waachiwe nafasi ya ukocha. Nafikiri hamasa ya kitaalamu inakuwa ni nzuri zaidi kuliko hamasa hii nyingine, kwa sababu hamasa ya kitaalamu ni ile kwamba wewe mwalimu unatakiwa uambie wachezaji wako like we are going to 90 minutes, hizi ni dedicated minutes kwa sababu we have nothing isipokuwa kushinda mechi hii na unawapa faida basi. Lakini hivi vitu vingine mi binafsi sio muamini kabisa.
Sawa, tutoke huko tuje kwenye soka letu hapo, kwenye mambo ya ligi yetu ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Miongoni mwa wachezaji ambao namba zao zipo juu ni nyota watatu kutoka Simba, Azam, Yanga, namzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye ni kinara kwenye upachikaji wa mabao, lakini yupo pia Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama. Mjadala mkubwa ambao watu wanaendelea kujadili ni kuhusiana na kwa hiki ambacho kinaendelea, nani ambaye anaweza kuja kuibuka mchezaji bora wa ligi Pasina kuangalia nani atakuwa bingwa pia wa hii michuano, zikiwa zimesalia mechi tano tu mpaka ligi kumalizika. Wapo ambao tayari wameshamtoa Fei kwamba hata afanye nini hawezi kuingia kwenye moto wa Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa upande wako sasa, nani ambaye unahisi ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kuwa mchezaji bora wa msimu?
Nafikiri ukizungumzia by performance wise, Feisal amekuwa consistent, si ndio? Per season tangu msimu unaanza, lakini Allan Okello ameingia katikati ya msimu na ana outshine wengi aliowakuta. Nafikiri kwa Yanga ndo mchezaji aliyehusika na magoli mengi, lakini ameingia dirisha dogo, si ndio? Clatous Chama alikuwepo tangu mwanzo wa msimu, though amebadilisha tu timu, lakini alikuwepo Singida, baadaye akaingia Simba, si ndio? Kama ukisema by consistency, basi ni Feisal, lakini kama unazungumzia kwamba uchukue muda aliocheza na mchango alioutoa, namna ulivyobadilisha kitu, basi nafikiri utamtaja Allan Okello. Kwa Simba Sports, Clatous Chama amekuwa na mchango mkubwa sana, mkubwa mno, moja kwa moja, na anafunga na assist kila siku. Binafsi nafikiri pia si ajabu kama atachaguliwa kuwa MVP kwa baadhi ya watu, lakini
Chama
yes, Chama anafunga na assist, anatengeneza kila siku. Si ajabu pia kama watu wengine watamchagua kuwa MVP kwa sababu ya alichokionyesha akiwa na Singida na sasa hivi akiwa na Simba Sports. Kwa hiyo fair results kwangu nafikiri yeyote anaweza kashinda, lakini nampa zaidi nafasi Feisal kwa sababu ya alivyodumu, lakini haiondoi ukweli kwamba Allan Okello amekuwa tishio kwa muda mfupi na performance yake iko very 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 good kwa sababu ameikuta timu ikiwa dirisha dogo, ameikuta timu kwenye mazingira magumu na baadhi ya mechi ameziamua yeye mwenyewe. Lakini kwa Chama ameamua mechi nyingi tu za Simba sasa hivi this season, lakini bado Feisal as well kwa Azam FC nafikiri ndo amekuwa backbone ya Azam FC kwa msimu mzima. Kwa hiyo pengine hapo nitakuja na criteria ya nane ambaye mafanikio ya timu pia yatambeba.
Kwa maana ya kwenye ubingwa.
Yes, ubingwa nafikiri na vitu vya namna hiyo, lakini ubingwa pekee hautoshi kukupa MVP kwa sababu it's all about individual brilliance. Kwa hiyo kama ni individual brilliance itatazama, lakini hiyo individual brilliance yako imepelekea nini? So nafikiri hao watatu, yeyote ambaye atatoa ubingwa atakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu vigezo vingi wanaelekeana. Lakini ukichukua kwa muda waliocheza kwa muda mchache, Allan Okello amecheza kwa muda mchache na amedeliver performance kubwa.
Unaiona Young Africans ikienda kutetea ubingwa ambao waliutoa kwa misimu minne iliyopita mfululizo, na licha ya kwamba wakiwa na tofauti ya alama 2 tu na mpinzani wake klabu ya Simba.
Ya, inawezekana. Kwa nini tuseme hapana wakati wao ndo mabingwa watetezi na wanaongoza ligi mpaka sasa hivi? Kwa sababu the game iliyokuwepo ni kwamba kama Simba anashinda mechi zake zote na Yanga kashinda mechi zake zote, basi bado Yanga atakuwa bingwa, si ndio? So hakuna maajabu makubwa kwenye hilo, na hata Ahmed Ally amesema kwamba aliyopo pale juu ni Yanga, sio Azam wala sio Mashujaa. Kwa hiyo it is very possible.
Anajua.
Yeah.
Nikushukuru sana Nazareth Upete.
Shukran.
Basi ukipendeza tena uniambie leo ndo,
Sasa hiyo
au kwa macho tu nitajionea.
Jadu siwezi kugombana naye. Kwa hiyo nikianza kuambia hivyo maanake nakaribisha ugomvi wa mimi na Jadu. Jadu mimi mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo sitaki ugomvi na mtu.
Asante.
Nitokee tu nivizie hivyo basi, kama tajiri yangu Mohsini Kimonja. Mbona hujamwambia kama kapendeza?
Kawaka.
Raba kali,
Kawaka.
vitu vya kwenda kabisa. Oh, nani?
Kuna kuwaka afu kuna kuwaka waka.
Ah, huyu kawaka. Huyu kawaka. Unamwona huyo dada anayepita?
Hamna bana.
Ni Yanga wa kutupwa. Huyo Yanga na Arsenal. Alafu Yanga ikifungwa,
Niko naye upande mmoja.
upo upande mmoja naye Arsenal. Arsenal. Okay. Au kote.